Kuna kitu kimoja alikuwa nataka kuongea kuhusu Bitok. Unajua huyu jamaa wakati ile shule ya Nakuru ilipochomeka, kuongea kwake Rais Ruto akafikiria yule mtu alikuwa ameweka kwa hiyo sekta ni mtu ana akili, ataweza ongea na ajaribu kuconvince akili ya watu.
Mic testing. Mic testing. Mic testing. Mic testing. Mic testing. Mic testing.
Kule kuongea aliongea, Ruto akaona huyu mtu ile mahali pa nilikuwa nimemweka hafai, ndiye akafanya nini?
Mic testing. Mic testing. Hebu kuja.
Akamfurusa.
Simama pale. Na nataka Subaru kubebeko pia wewe.
Ndio maana Rais Ruto akaangalia huyu mtu hata kama ako hapa hafai, akamuondoa. Ni vile alimuweka Minister for CS Murkomen, alimuweka kwa sports, akapata hakuna kitu, akafagia akaleta mwingine. Sasa kile ambacho aliona, akaona huyu mtu ni wa kabila yangu, kwa vile hata kama hafai, wacha nifanye nini? Nimweka hapa. Nikirudi nikiingia kwa upande wa Gachagua, Gachagua compensation yenye alipewa tukijaribu kuangalia ni kidogo, 50 million ni kidogo. Sasa yeye akiona hiyo pesa haifai kulingana na vile amefanya kesi na ile njia alikuwa ametolewa, na kama koti ilisema hakutolewa kwa njia inayofaa, wacha afanye nini? Asonge mbele, alipe jinsi vile anavyotaka. Nikiendelea, nikiangalia mambo ya finance, unajua hii Kenya shida yenye kwa hapa ni moja. Chochote kikifanywa, ukisikia wanaenda ground kuuliza, hamtawahi waona. Labda muwapate Bomas. Na Bomas unasikia mtu fulani, tafuta watu watano hapo, wapigiwe simu, mkuje mpewe senu. Mkishafika huko, mnaambiwa tukisema mtasema hivi, sako ndio hii, ndio hisi.
Sasa
So Kenya hii shida kubwa ni corruption. Hakuna uwazi na wale viongozi tulio nayo hawataki kusikiza maoni ya Mkenya wa kawaida. Yeye so long as tumbo yake ifanye nini? Ijae.
kina Oburu.
Sasa wewe kama watu ndio walikuchagua na una uhakika nao, kuna haja ya kujilazimisha kukua hapo? Kama mtu ndiye alikuweka hapo na mfanyia kazi vile ulimwambia, kuna haja ya kung'ang'ana? Kuna haja ya kujisumbua? Kwa vile walijua ile kazi waliotuambia, yale mambo walioahidi wa Kenya hawajayafanya, ndio maana unaona tu wakimbia hapa na pale. So kile ambacho kiko, nataka kuambia Wakenya ya kwamba tafadhalini, nikimalizia sasa hivi, mtu anayeitwa kiongozi hata kama ni ndugu yako, shida tulio nayo hapa Wakenya ni ukabila.
Malizia.
Unapata huyu mtu afai, yani ni kipofu lakini anaongoza mtu aliyo na macho. Huyu kipofu anakuambia tunataka kukimbia. Na unajua huyu kiongozi, huyu kipofu hana na unamshikilia macho mkono, mnakimbia na yeye. Anakupeleka wapi? Anakupeleka shimoni. Hiyo ndio shida tulio nayo. Kwa hivyo Wakenya, tukiingia kwenye uongozi, muangalie tena tusirudishe wafisadi, wakora na wezi. Asanteni.
Kati ya
Kwa majina naitwa Leonard. Unajua kama sisi ni Wakenya sisi wote tunasema siasa usiweke kwa roho, si ndio? Usiweke siasa ndani ya roho, si ndio? Hawa watu viongozi hawa imefika time yao, watakuja kwa ground, watu waanze kukutanganya na shilingi 100, 200 ili tuwapee kura tena tuwarudishe huko waendelee kukula na familia zao na tumbo zao, si ndio? So usiweke siasa kwa roho tafadhali. Na ningependa kuongelea hii mambo na siasa yetu ya Kenya, si ndio? Tunapenda rais sana, na hata kama mtu ni mbaya, mnaangalia side yote. Tuseme tu rais ni mbaya, ni mbaya, hatujakataa, si ndio? Tunaangalia both side, rais amefanya nini na nini rais hajafanya, si ndio? So ngoja tuangalie both side yote, tuangalie side yote, tuangalie rais amefanya nini na hajafanya na huko hajafanya nini, si ndio? So mimi ningependa kuambia rais ama ningependa kuambia hii serikali, wananchi wa huku chini tunaumia sana, si ndio? Maybe kuna mambo ambayo yanafanyika yenye rais hajui. Na napenda sana, kuna kiongozi mmoja aliambia rais, usikaa kule juu, ukitaka kujua kuja ground uangalie wananchi wanasema nini, si ndio? So tungeomba sana kama rais angependa akuje huku ground aone vile wananchi wanaumia, si ndio? Tunajua amefanya mambo mengi, tunaangalia kuna mambo ambayo amefanya fanya, tuseme ati maybe hajafanya kazi. Sasa hizi nimetembea hapo Mukuru kwa Njenga, kuna rafiki zangu walikuwa wanaishi Njenga hapa, Mtu analipa nyumba sasa shilingi 3,900. Bed sitter, si ndio? Kuna wengine ukiangalia watu wengi wamefaidika huko. Tuangalie boss yetu, tuangalie rais amefanya nini na hajafanya nini. Hakuna haja useme tu one term, one term. Ukiulizwa one term, uliza hiyo one term, rais, kwa nini unasema one term? Ni nini amefanya, nini hajafanya? Wacha turudi hapo mashindani, si ndio? Mimi natoka hii zaidi ya Transami kule. Kuna barabara huko inachimbuanga, inawachwa. Inachimbwa, inawachwa. Hiyo barabara ya jamii. Mimi ningependa niambie serikali ya kaunti, hiyo barabara hiyo imekuwa ni barabara ambayo imeleta shida sana kwa hata kwa wanabiashara kwa hiyo barabara. Please, Governor wa Nairobi angalie barabara pale Transami, shida iko hapo sana. Haswa wakati ya mvua inaanza kunyesha, tuangalie pale. Drainage hapa Nairobi ni mbaya. Ukikuja huko kwetu unaangalia plot zinanuka tu. Drainage sewage inatokea kila mahali. Ningependa kuambia serikali ya county waangalie shida, si ndio? So wakati imefika, please Wakenya wenzangu. So watakuja hapa ground, wataanza kuambia oh, tutafanya hii, tutatenga hii, tutafanya hivi. Tafadhali, wacha tuchague kiongozi, tusichague ati wewe ni Mkamba, wewe ni Mkisii, wewe ni nani, si ndio? Wacha tuchague kiongozi. Na ukisema one term ni sawa, two term hiyo ni uamuzi wako, si ndio? Lakini wacha tuangalie huyu kiongozi amefanya nini, hajafanya nini, si ndio? Sisi tunapenda sana President William Ruto, tafadhali tunakuomba ili wananchi wakuwa na imani na wewe. Sikiza wananchi, kuja ground uangalie ni yapi imefanyika na ingine yapi haijafanyika. Ni hayo tu.
Mimi nikiwa hapa ningependa kuomba wananchi na wale wabunge wako hapa, wakati ninaomba msiniekol, hiyo nimeomba ruhusa, mtulie tu.
Nawatoa. Na heko linatoa mimi ndio serikali.
Mimi tumekuwa katika mchakato wa ile kesi imekuwa ya Gachagua, sisi kama mawakili wasomi na wale mawakili wafuatiliaji.
Serikali hawezi toa mtu.
Ndio maana nimekuja hapa niwaelezee, tuna watu ambao wanataka kujifunza kwa nini Gachagua alipewa milioni 50 tena wakasema alishindwa hiyo kesi. Tuna wananchi waka hapa hawakujua wakati walisema impeachment has been upheld, hawakuelewa ni nini inaendelea kotini, kwa sababu kando na hapa, hii miaka unaishi saa hii itafika siku peana watoto wako historia ionekane huko chini ya mti na uelewe. Number one, katika impeachment ya Gachagua ambayo imeendelea ni funzo kwa kila mtu. Ujue kwamba any impeachment ambayo inafanywa na serikali ama inafanywa na wabunge, it is a political process. Wakati unaenda kotini kwamba umekuwa impeached, ile kitu wanaangalia kotini process ambayo mlitumia, hawaangalii ile nini ambayo ilitendeka. Namba 2, jue wakati unaona mtu ameitwa katika bunge la kitaifa ama Senate, katika kisheria bunge la Senate ama bunge lile la kitaifa lina act kama the High Court. Najua wengi wanaangalia tu wanajua na maana. Kitu ya pili, wakati walifanya impeachment ya Gachagua, tuna mahali Senate ilikosea kidogo. Article 5, Article 50 ya Constitution of Kenya, kama uko nayo ufungue sub article F, inasema there is fair hearing in his presence. Wakati alisema amekuwa mgonjwa, uliona ule alikuwa lawyer wake aliitwa Paul Muite, aliulizwa client wako ako wapi? Akasema sijui, mnipatie muda kidogo niende nijue ako wapi, after 2 hours nitaletea majibu. Hapo hapo wakati alirudi akasema amesikia mgonjwa client wake ameshikwa na ugonjwa wa kighafla kifua, ameenda hospitalini. So ikawa hii kitu wafanya nini wa adjourn, hii inaitwa prejudice, sub judice kwa law. Wakati alichukuliwa kwenda pale, ile Senate ilikuwa iahirisha kwa sababu hayuko. Lakini katika impeachment ya president na deputy president tuna kitu inaitwa no vacancy. There should be no any vacancy in the office of the president and the deputy president. Na tuna kitu inaitwa the event has been taken. So wakati alikuja wakapitisha kwamba ameenda, tumemtoa, wakasema huyo mtu aende nyumbani. So tuna mahali ambapo Wakenya wanakosea. Gachagua has been impeached by three arms of the government. The first one was the executive. The moment the secretary of the cabinet ambaye anaitwa Wanjau, Nancy Wanjau, ambapo aliandika barua ya kusema they can be witness to the parliament kwamba Huyu mtu ako na makosa. That was the first impeachment of His Excellency Deputy Gachagua. Ya pili ikaenda kwa parliament, wabunge zaidi ya 280 wakapitisha kwamba it is right to impeach him. Hii ilikuwa under legislature. Wakati imeingia katika judiciary, wale Ogolla na wenzako wakasema it is be upheld, ako rightly impeached. Hii inakwambia nini? Inakwambia ule ambaye amekuwa impeached hata hawezi kuwa kiongozi wa nyumba kumi hapa kijiji. Hapo sijaweka one term, sijaweka two term. Hiyo naongea kulingana na sheria. Mmenisikiza kufika hapo? Kitu ya pili, tuna kitu inaitwa simulation. Simulation ni ile kitu unafanya ni kama ni real, ni kama sio real. Kwa mfano, wakati kina Kasha ndio kesho yako wasome budget hii imekuwa Kenya, uliona wale watu wa upinzani wakitoa press statement wakisema hii budget inastahili kuwa 3 point. Mlisikia, mliona hiyo kitu? Na kesho yako hao wakasoma 4.8. Wewe kujiuliza, wewe uko kwa one term na two term. Hii mambo walikuwa wanaeleza one day before ama one month before. Wewe ukinisomea leo budget yako ikuwe hivi na wageni wanakuja kesho, nakaribisha leo ama after? Number two, nataka kuongea na Gen Z. If you are saying you want to be the leaders of tomorrow, na umepanga line uko 24 years and below, you are voting in somebody of 60 years and above.
Malizia.
Are you the leader of tomorrow? Hiyo nimemalizia hapo. Kama uko na swali unaniuliza.
Gereza.
Mimi niko na swali.
Time bwana. Kuna watu wanasitaki waseme mimi ni bias.